Karibu tena kwenye channel hii ya Ramani Huru. Sisi kama Ramani Huru na wahusika wa Ramani Huru tunazidi kuwaletea vitu vizuri kama hivi hapa. Leo tumekuletea jengo jingine hili hapa na jengo zuri, na kama jukumu letu sisi ni kukukumbusha kuhusu ujenzi na kukuelekeza namna gani ujenzi unatakiwa kufanyika. Basi sisi tupo karibu yako sana. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaifahamu wewe. Unaweza ukaingia ukatufollow, na kwenye YouTube channel yetu huku unaweza ukasubscribe. Na kwa taarifa zaidi unaweza kutupigia kwenye simu namba ambazo zitakuwepo kwa kila post yetu tunayoiposti. Kuna namba za simu unaweza ukatutafuta hapo. Hakikisha unamtafuta muhusika halali wa ramani husika. Usitafute mafundi tu ambao watakwambia tunaweza kufanya hiki kitu. Mwisho wa siku unaenda kuomba kibali cha ujenzi, unarudishwa, unaambiwa kalete ramani iliyokamilika. Kwa hiyo mtafute muhusika akupatie ramani. Sisi kama wahusika wa Ramani Huru tutazidi kuwakumbusha kama hivyo. Hili jengo leo tumewaletea hapa, hili ni double house, kwa maana kwamba ni majengo ya aina moja ambayo yako kwenye mawili ambayo yako kwenye eneo moja. Kwa nini nakwambia hivyo? Upande wa kulia kuna self na kuna single mbili, pia kuna public toilet, kuna jiko na kuna dining na kuna sebule kama ulivyoona hapo, na upande wa pili the same uko hivyo. Kwa hiyo panafanana kwa kila kitu, na bati zake kama ulivyoziona hapo zimekaa vizuri kabisa na zinaonekana kwa uzuri kabisa. Hizi ni pande za hili jengo zote mbili. Hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za bloko 3200. Majengo yote mawili hapa ukiwa na tofali za bloko 3200 unalisimamisha mpaka usawa wa boma hili jengo unakuwepo nalo wewe hapo. Na kwa ambao watahitaji kutumia tofali za kuchoma ni tofali 10,500 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Tofali 10,500 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo kulisimamisha boma. Pia jamani, kumbukeni jamani, swala la msingi ni swala ambalo hatulihesabii sana. Kwa nini hatulihesabii sana? Msingi unabadilika kulingana na mazingira husika. Kwa hiyo mimi naweza nikakupa hesabu ya msingi kwamba msingi unatumia kiasi fulani cha tofali, lakini kwenye eneo lako ikawa sio. Either maana tunaangalia udongo uliopo hapo, kuna maji, kuna mchanga, kuna nini, tunaangalia hivyo vitu ili tukupe idadi ya msingi utakuwa na tofali kiasi gani. Kwa hiyo hatuwezi tukakupa wakati tujafanya survey kwenye eneo lako. Lazima survey ifanyike kwenye eneo lako. Baada hapo tunaweza tukakupa taarifa zilizo kamili. Pia bati ambazo zinaweza zikatumika kwenye hili jengo ni jumla ya bati 130 zinaweza zikatumika. Majengo yote mawili bati 130 zinaweza zikatumika. Pia kwa mbao ambazo zinaweza zikakaa hapa ni mbao 190 mpaka 200 zinaweza zikatumika. Mbao 200 hapa zinaweza zikatumika. Almost mbao 200 zinaweza zikatumika. Pia kuna kitu cha muhimu sana ambacho niwaambie kuhusu kiwanja ambacho kinaweza kutumika hapa ni kiwanja kidogo kabisa, kwa maana kwamba hili jengo ni pana lakini ni refu lakini haina upana kiasi hicho. Lina upana wa 12.7 na 23.75. Kwa hiyo na square mita 301.62. Kwa hiyo ni jengo dogo kabisa kwenye upana, lakini kiwanja chako kiwe kirefu tu ni sawa. Yaani hata kisiwe kipana sana ila kiwe kirefu. Kwa hiyo sasa inaweza likakaa kwenye kiwanja ambacho kinaanzia upana wa square mita 20 kwa 30, 20 kwa 35, kwa maana kwamba hii nikikwambia 20 kwa 30 sawa na square mita 600, na nikikwambia 20 kwa 35 square mita 700. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kinaweza kikatosha, na sheria za mipango miji tunakuwa tumetengeneza kwa kuzingatia hizo sheria. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii, na mkaribishe na mwenzio.